Upendo wako mwingi ambao una kikomo, you are mighty. Kama jinsi neno lako limesema, ni wewe hakika katika mbinguni na katika taifa hakuna kama yeye, you are mighty. Bali wewe ni Baba wa kupewa heshima na kutukuzwa milele na milele, kwa sababu umetosha na hakuna kama yeye Baba, na kutapatikana mwingine, bali kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi Bwana. Neno lako limesema ni wewe wastahili heshima na utukufu siku zote za maisha yetu, na hakika ni wewe peke yako unastahili kupewa heshima na kutukuzwa katika mbingu lako takatifu. Ndio maana tuko na sababu ya kukuinua wewe uliye juu ya yote. Wewe umejaa juu ya yote na unatenda yote juu ya yote kwa uwepo wako na mamlaka yako. Na siku ya leo tukaomba upewe heshima, tukaomba utukuzwe, tukaomba uinuliwe, sababu umetosha na hakuna kama wewe. Anza nasi ibada ya siku ya leo, kila mtu yote anasikiza neno hili mahali pote itakapompata, pate kibali ndani yake, ipate breakthrough, ipate kumuinua, kumpeleka utukufu hadi utukufu mwingine, sababu ni neno iliyo na uzima, neno iliyo na uhai, neno ambao ndani yake inaweza. Hiyo neno ndio tunaomba Bwana ukaweza kujiinua, ukapokea heshima na utukufu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Leo some kitabu ambacho cha Wafalme wa Pili, mstari wake ambao ni wa 6, mlango wake ambao ni wa 6, mstari wake ambao ni verse number 16. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Second King, mlango wa 6, verse number 16.
Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 16 inasema, akamjibu, msiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Nataka nihubiri kuhusu kitu kinaitwa kuwa na macho ya kiroho. Wakati maandiko haya mtumishi wa Mungu anasema usiogope, bali Elisha, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Ni baada ya yeye kuwa na macho ya kiroho na kuangalia, akaona ya kwamba kuna wale ambapo walio upande wao na wale ambao wako upande wao. Mtumishi wa Mungu ambao ni Elisha alipoenda katika vitani, akaangalia katika vita ili alikuwa anataka kupigana, akaangalia akaona ya kwamba hii vita imekuwa ni vita kali, lakini huyu ambao alikuwa anatembea na yeye ambao ni mdogo yake akaanza kutetemeka, akaanza kujiuliza, tutaweza aje kupigana hii vita na tutaweza aje kuelewa hii vita? Ni kwa sababu wale walio pande ile ninaona kwamba ni watu wengi, naona kwamba ile ni madhabahu mingi, naona kwamba ile ni madimoni mingi, naona ile kwamba ni shida mingi. Lakini Elisha kwa sababu alikuwa na macho ya kiroho akaweza kuwaambia msiogope, kwa sababu ukifunguliwa macho ya kiroho uweze kutazama walio upande wetu ni wengi kuliko wale unayeona na macho ya kiroho. Nataka kuongelea mshirika ambapo ametupa tumaini paponi ya maisha, sababu ndani yake amezingirwa na madhabahu, ndani yake labda amezingirwa na madhabahu ambayo ni ya giza, ama amezingirwa na madhabahu ambayo ni ya demoni, ama amezingirwa na madhabahu ambayo ni ya shida. Na hii madhabahu inapomzingira sasa, anaanza kujiuliza nitafanya aje ili niweze kwenda mbele. Lakini utakapofungua macho ya kiroho, utakapopewa macho ya kiroho, unajua hakuna kitu ya maana kama macho ya kiroho. Unajua mwanadamu anastahili kuishi na macho manne. Mwanadamu anastahili kuishi na macho manne. Lakini watu huwa wanaelewa macho mbili. Kuna macho mengine ambayo mwanadamu anapewa ambayo ni ya kiroho. Na hiyo macho mwanadamu anapewa, anaweza elewa, anaweza fahamu, anaweza ona. Hiyo macho inapoingia ndani ya mwanadamu, hapo ndipo mwanadamu anapoingia mahali anaweza kuelewa, hapa kuna madhabahu, hapa kuna madhabahu tano, lakini hizi madhabahu tano walio upande wetu wako na madhabahu 10, walio upande wetu watameza madhabahu ambao ni za giza. Elisha akaelewa na akafahamu ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa demon. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima wewe kama mshirika unaweza kujiuliza na kujifahamu ya kwamba aliye ndani yako anaweza meza madhabahu hizo zote ambapo unayeona. Ndio maana Elisha akaambia Gehazi, walio upande wetu ni wengi kuliko wale, tuendelee mbele sababu walio upande wetu wataweza hii vita. Naye Gehazi alikuwa ameanza kuangalia, akaanza kutetemeka. Si mara moja unaenda kutoa mashaitani, wale mlie nao wanaanza kuulizana, na hapa tutaweza kutoboa.
Musa na Haruni walipoenda kutoa mashaitani, Miriam akawaambia hapa hatuwezi ruka bahari ya Shamu, lakini kwa sababu Musa alikuwa na macho ya kiroho aliwaambia tuendeleeni mbele, sababu Musa alikuwa anaona ndani ya ile bahari, alikuwa anaona barabara ambao watapita katikati, lakini Haruni na Miriamu hawakuwa wanaona barabara. Naona Musa akiona barabara ndani ya bahari ya Shamu, kwa sababu hapo hakuna njia. Hapo ndipo Mungu anatengeneza njia. Watumishi wa Mungu wale ambapo waliye na maono, mahali hakuna barabara, hapo ndipo panakuwa na barabara. Mahali ambapo kunaonekana ya kwamba hakuwezi patikana mtoto, mtumishi wa Mungu macho ya kiroho anapoangalia anaona tumaini ya mtoto. Mtumishi wa Mungu macho ya kiroho, mahali panaonekana hakuna tumaini ya kazi, mahali panaonekana hakuna tumaini ya promotion, mtumishi wa Mungu katika macho ya kiroho anapoangalia anaona promotion. Lakini wale wako na macho ya kimwili wawezi ona ile promotion, wawezi ona ile kibali, wawezi ona ile breakthrough, wawezi ona ile amani, wawezi ona ile furaha, wawezi ona ile mimba. Lakini mtu aliye na macho ya kiroho anaiona ile mimba, anaifahamu vizuri, tena anaielewa, sababu ameweza funguliwa macho ya kiroho, akaweza kuelewa, akaweza kufahamu ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Utakapoelewa hao na ufungulie macho ya kiroho, utaelewa hata katika ile boma umezaliwa ya kwamba ile madhabahu zote ziko huko, walio upande wako ni wakubwa kuliko walio upande wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuongelea mshirika ambao angehitaji kuambia Bwana aweze kumfungua macho ya kiroho. Hakuna kitu ya maana dunia hii kama kuona macho ya kiroho. Kuna kitu ya maana katika dunia hii kama kuwa macho ya kuona macho ya kiroho. Unaweza kuona mbali, unaweza kuona mbali, unaweza ona mbali, unaweza ona mbali. Ukiwa na macho ya kiroho unaweza ona mbali. Familia yako na jamii yako, watu wengi na wale umezaliwa pamoja na wao waweza ona karibu, lakini wewe ukiwa na macho ya kiroho unaona mbali, unaona mbali, sababu aliye ndani yako hakuna uwezo wa kukufungua macho ya kiroho ukaona mbali, macho ya kiroho ukaelewa mbali, macho ya kiroho ukapata ufahamu wa mbali. Ndio unaona kwamba mtu ambaye ako na macho ya kiroho anaweza elewa madhabahu zote, aweza elewa shida ile na kula kwao yote, sababu macho ya kiroho inazunguka ikiangalia kila mahali. Macho ya kiroho inazunguka ikiangalia kila area. Macho ya kiroho inazunguka ikiangalia kila demon yote inainuka katika within familia, na inapoinuka huyu mtu ako na macho ya kiroho lazima awe na plan B papo ya kuweza kumaliza hii demon inapoinuka, lazima awe na plan B papo ya kuweza kung'oa yale madhabahu, lazima awe na plan B papo ya kuweza kuondoa ile demon. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako mwingi ambao una kikomo. Neno lako limesema ni vizuri Bwana wa mbinguni kuwa na macho ya kiroho. Mtumishi wako akasema kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa dunia. Naye aliposema hivyo, maadui wakawashinda kwa neno hilo, Bwana wa mbinguni, na kwa uwepo wako iwa maiti walio upande wetu katika hii madhabahu ya God Manifesto Power Ministry, Baba wa mbinguni ni wadogo kuliko walio upande wetu katika ulimwengu wa kiroho. Wale tunapoona wanaotushughulikia katika ulimwengu wa kiroho, wakiwemo ni malaika, wakiwemo kuongozwa na wewe na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Baba wa mbinguni, amini kwamba ni wengi na wao watatenda miujiza na kujiinua, sababu umetosha na hakuna kama inakutapatikana mwingine. Macho ya kiroho Bwana, tuomba utufungue. Wale umefungua uongezee kuongezea, wale ambapo hujafungua tuomba Baba ukaweza kutufungua ili tukaweza kuona macho ya kiroho na kuona kwamba walio pande yetu ni wakubwa, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui zetu. Kati mingi tuko na macho ya mwili Bwana, tunaona kuwezo wa maiti, bali wataka tuondoke kuwezo tuone kuweza. Hapo wa mbinguni Elisha kuona kuwezwa, bali aliona kuweza, sababu alijua waliye ndani yake, waliye ndani yake ni wakubwa na waliye ndani yake Ni wengi kuliko walio ndani ya dunia. Ndio maana akaweza hiyo vita, you are mighty. Kuna mzee na kina mzee anahitaji promotion. Anaposikia neno wacha mfalme, akaelewa walio ndani yake ni wakubwa kuliko walio ndani ya dunia, ili akaona kushinda, ili asije akaona kushindwa. Naye madhabahu ya kuona kushindwa ndio naikataa, naifunja, ndio naikataa, naiharibu. Madhabahu ya kuona kushindwa, madhabahu ya kuona kushindwa, madhabahu ya kusema kushindwa, hiyo naikemea na kuiharibu. Roho ya kusema kushindwa imeingia ndani ya wanadamu, imeingia ndani ya washirika, ndio ninaing'oa, ninaiharibu, ninaizima, ninaing'oa, ninaing'oa, ninaiharibu, ninaizima. Naomba ikakauka milele. Hiyo neno kila mtu atakapoisikia ikaofa ndani yake, na ikambariki na ikamuinua na ikamtoa utukufu ya utukufu mwingine, na ikamfungua macho ya kiroho, akaona uzao wake, akauelewa zaidi na akaweza kuufahamu. Heshima zote na utukufu zikurudie, kwa sababu yeye ni Mungu, katika jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen and amen. Naomba shani Bwana pamoja nanyi na walinde mwana wiki yenye baraka. Thank you.